Mizizi ya habari, anayenisaidia katika lugha ya ishara ni Vivian Wangeshi. Moja kwa moja ni kuwa hatimaye Jaji Mkuu mpya Martha Karambu Koome amepigwa muhuri baada ya kuidhinishwa na Bunge la Kitaifa na Rais Uhuru Kenyatta kuchapisha jina lake katika gazeti rasmi la serikali hii leo.
Rais Uhuru Kenyatta kupitia gazeti rasmi la serikali amepiga muhuri kuwa Martha Karambu Koome ndiye jaji mkuu mpya. Na sasa harakati ya kumsaka jaji mkuu mpya hapa nchini imebakisha Jaji Martha Karambu Koome kupokea kiapo cha ofisi. Hii ni baada ya msururu wa hatua kadhaa kutamatika.
Of leaders and parliaments for welfare of society and the just government of the people.
Jaji Koome alisailiwa pamoja na wenzake 9 mbele ya jopo teule la huduma za mahakama nchini JSC. JSC ikimteua na kuwasilisha jina lake kwa Rais Uhuru. Rais akamteua na kuwasilisha jina la Koome pamoja na wasifu kazi yake katika bunge ili kupigwa msasa zaidi na kuidhinishwa. Bunge la Kitaifa likaidhinisha jina lake hii leo.
I want to get your attention, Mr. Speaker, sir, if I could just get a little attention from the Speaker's office. You should watch the video. Mr. Speaker, sir, I was making a comment. I'm making a very, and I think the leader of majority should listen to me also. You should watch the video of how this committee conducted the vetting.
Mbunge wa Imenti Kaskazini atokako Koome akimimina hongera kwa jaji huyu na kukashifu matamshi ya rais wa shirika la mawakili nchini Nelson Havi.
Mr. Speaker, I want to say, first of all, I want to thank the JSC for nominating Honorable Justice Lady Martha Koome. And Mr. Speaker, the committee of JLAC, I want to thank them sincerely.
As it is, and I want to assure Honorable TJ Kajwang that we have been watching you in the other arms of government. So this time we say sit back and take notes, because I have no doubt that Martha Koome will do us proud.
Aden Duale aliyekuwa kiongozi wa wengi bungeni hakuachwa nyuma katika kutoa maoni yake kuhusiana na swala nzima la kuidhinishwa kwa Jaji Koome.
On matters of style, swim with the current. On matters of principle, stand like a rock, like Justice Odunga, Justice Joel, Justice Matheka, Justice Chacha Mwita, and Justice Ngaah. And this house must respect the judiciary.
Jaji Martha Karambu Koome amebakisha kula kiapo cha ofisi na kuchukua nafasi yake kama jaji mkuu wa Kenya. Yeye akiwa mwanamke wa kwanza kuandikisha historia katika kuongoza idara ya mahakama. Ojwang.